Tuweze tukajifunza.
Let me tell you. Let me testimony.
Mwaka juzi
The previous 2 years,
nilifikiri ya kwamba haiwezekani
I thought that it's impossible.
nikisema nataka kuoa alafu nakaa nyumba ya kupanga
Once I say I want to marry, and then I don't have my own house, it's a problem.
ni tatizo. Iko siku nitaenda kuhubiri, nitakuta huyo mwanamke mwenyewe vitanda vyake na sahani zake ziko nje, kwa sababu kazi ya utumishi haulipwi mshahara.
One day, I will go to preach, and then I will find my wife, on her bed, and her plates are out. Because the servant, you don't pay, you are not paid.
Kama ulipwi mshahara, kuna siku utakuwa huna pesa.
If you have no salary, there is a day you will have no money.
Sasa kama utakuwa huna pesa, unaweza kwenda kuhubiri ukarudi kama ulivyokwenda,
If you have no money, you can go to preach. You remain, you come back with empty.
huna kitu.
You are empty.
Huyu mwanamke mwenye nyumba akamdai kodi,
That woman. Now, if that woman want, the man maybe the householder wants the rent.
Akimdai kodi, alafu anaona mume wake anaondoka tu, anaondoka,
If he wanted the rent, then the husband is not there.
atasema huyu mwanaume anaenda kufanya kazi.
He will say the husband has gone to the job.
Huwezi kumweleza kwamba umeenda kuhubiri Injili,
You said that you are going to preach.
hata kuelewa, hata kuelewa.
He won't understand. He won't understand.
Sasa nikafikiria nifanye nini?
I thought, what can I do?
Nikafikiri, nikasema hapana, Mungu ashindwi, Mungu ashindwi.
I thought, I said, no, God doesn't fail. God doesn't fail.
Nikafikiria, nikawaza, sasa nitafanya, nataka angalau nijenge kachumba kamoja,
I thought, I said, now, I want at least to build a single house
nijenge kachumba kamoja.
with a single room, a single room.
Nikijenga kachumba kamoja, haina shida, tutakaa humo humo, nitamfundisha kuvumilia.
I will live there. I will teach her to tolerate.
Sasa nilipoanza, nilipokwenda pale, nitaka niweke msingi, nikaweka kwa msingi.
After starting, once I started the foundation. After giving foundation, after foundation, I asked myself, now, if I'm servant of God, where are we going to cook?
Nilipoweka msingi, nikaanza kujiuliza maswali. Sasa kama ni mtumishi, tutapikia wapi? Jiko humo humo
The stove there, kitchen, bedroom, will it not be the problem?
na kitanda humo humo, sitakuwa ni matatizo. Nikafikiri, nikaona, nikakaa kwanza, nikatafakari tena, nikaongea na fundi, nikamuuliza fundi,
I thought and found the solution. Yes. I asked the contractor.
ukiweka chumba kimoja
I asked him, if you give one room and the corridor and the toilet, what will it be?
na sebule na choo itakuwaje? Akasema mna tatizo.
He says, no problem.
Akaniambia jitahidi tu.
He told me, try.
Nikasema nitajitahidi.
I said, I'm going to try.
Wakati huo nasema najitahidi, sina pesa, nina pesa kidogo, lakini rafiki zangu wakaja kunitembelea, nikawaeleza, bwana, nimefikiria pale kwenye kaeneo kangu nifanye moja mbili tatu.
After that time, I had no money. I had little money. But my friends came to visit me. I told them, I have thought to my you are big man.
Yesu wako ni mkubwa, usifanye hivyo.
Jesus is great. Your Jesus is great. Don't do that. I said,
Walipoondoka nikafunga mlango, nikamwambia na ijulikane kama Yesu.
I closed the door after they went. I said, let it be known that there is Jesus.
Hawa ninawaongoza wamekuja hapa, wanaamini kwamba mimi ni mtu mkubwa na Yesu wangu ni mkubwa.
These people I read have said, they believe that I'm a big man and my Jesus is great.
Sasa Yesu lazima ufanye zaidi hapo kuliko hata nilivyofikiria, lazima ufanye kitu.
Now Jesus, you must do something. You must do something more than I have thought. Let me tell you, I thought, I remember that there was the one whom I was dealt with.
Na nikakumbuka kuna mtu alikuwa anamdai pesa zangu. Sasa Mungu popote alipo, ninaomba nikutume
I said, Jesus, anywhere he is, I send you.
na malaika wako wamtafute pale alipo.
Do something. Do something there.
Nikasali.
I prayed.
Cha kwanza ili Mungu anionyeshe kwamba yupo.
First thing he showed me
Yule mtu alikuwa kuniletea zile pesa,
that person was having said, this man, your man is here.
nikasema Mungu mara kwanza majibu. Lakini kwa kufupisha nikuoneshe.
In short, I can show you.
Baada ya pale fundi alipoanza kujenga, kila siku nilikuwa napata wazo jipya.
After that, no idea. I was getting the new idea.
Nilipopata wazo jipya, nikajikuta nimefanya zaidi ya pale nilipofikiri.
After getting new idea, I found myself doing more than that I thought.
Nataka nikueleze kijana ambaye uko hapa, amini, amini, kemea kila kitisho kilicho mbele yako, utafanya makubwa.
I want to tell you, my brother, believe, believe, cast every kind of threat which are around you. You will do most big things.
Ewe baba, ewe mama, kila kitisho kemea, kikuachie.
Father, mother, every threat, cast it out so that it can go.
Amini, utaweza kufanya.
Believe you can do.
Halo, tuone jambo la pili.
Hello? Let's go to the second thing.
Jambo la pili ni kutomtambua
Second thing is not know
Aliyekwambia neno na tuvuke.
Who can make you to move?